Idara ya mahakama humu nchini Ijumaa hii iliandaa hafla ya maombi na kufunga katika majengo yote ya mahakama kote nchini, wakati ambapo Jaji Mkuu Martha Koome anaadhimisha mwaka mmoja ofisini tangu kuapishwa ili kumrithi David Maraga. Katika makao makuu ya mahakama jijini Nairobi, Koome aliongoza hafla hiyo ili kuwaleta wafanyikazi katika idara ya mahakama na ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC. Wafanyikazi wote katika idara ya mahakama nchini wakitakiwa kukumbatia maadili mema katika utendakazi wao.
Ni hafla ya kipekee iliyowaunganisha wafanyakazi katika idara ya mahakama wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome na ofisi ya mwanasheria mkuu Kihara Kariuki pamoja na mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Eliud Wabukala.
We have come to worship him. We have come to bring our praises.
Ikiwa ni takriban mwaka mmoja tangu Jaji Mkuu Martha Koome kuchukua usukani kutoka kwake David Maraga.
I, Martha Karambu Koome.
Idara ya mahakama ya Ijumaa iliandaa hafla ya maombi na kufunga kwa wafanyikazi wake wote ili kusherehekea juhudi zilizowekwa katika kuwapa Wakenya haki na kumrejeshea Mwenyezi Mungu shukrani, hafla kuu ikiandaliwa katika majengo ya mahakama ya upeo jijini Nairobi.
Corruption, we know, is a big elephant in the house. And Jesus said these words: what comes out of a person is what defiles them. For it is from within, out of a person's heart, that the evil thoughts come: immorality, theft, greed, deceit, envy, arrogance, folly, and so forth and so forth.
And if we say that we have fellowship with God, but we walk in darkness, Scripture tells us that we are liars.
Lord God Almighty, they have given us budgetary support, O Lord.
Huku hafla sambamba zikiadhimishwa katika majengo yote ya mahakama kote nchini. Waliozungumza walitoa wito wa umoja na mshikamano wa wafanyikazi wa idara ya mahakama wakijumuisha majaji na mahakimu, kwani ndio tegemeo la kipekee la Wakenya kupata haki.
On 21st May 2021, I took the oath of office as the 15th Chief Justice of the Republic of Kenya and the third President of the Supreme Court of Kenya.
As we commemorate your ladyship's first year in office, we have chosen to be like the one leper who, realizing just what God had done to him and healed him completely from leprosy, went back to say thank you to God.
Kulingana na Jaji Mkuu Martha Koome, idara ya mahakama imeweza kuangazia asilimia 87 ya kesi tangu alipochukua usukani, hivyo basi kupunguza msongamano wa kesi kwa asilimia 14. Ujenzi wa mahakama zaidi mashinani ukipewa kipaumbele ili kuhakiki Wakenya wote wanaokimbilia mahakamani haki wanayoisaka.
The choice of commemorating this day through prayer is informed by the reality that none of us can do anything of significance, let alone succeed, in the enormous project of institution building and social transformation without support of others. We have a major task ahead of us.
Koome aligonga vichwa vya habari mwaka 2021 baada ya kuwa mwanamke wa kwanza humu nchini kuteuliwa kuwa jaji mkuu. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.